Limetupa thawabu mara 10 zaidi.
Jumla ya nchi 19 zitashindana na washiriki 21 kutoka ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mgeni wetu rasmi mwaka huu si mwingine bali ni yule kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mshindi wa kwanza atajipatia dola za Kimarekani 10,000, ni sawa kabisa na milioni 27 na laki.
Ni jambo dogo, si mashindano ya watu kukariri Qur'an. Mwingine alokuwa kuelewa wake mchache mdogo anaweza akaona hilo ndio na akalichukulia ni la kawaida sana, lakini analichukulia la kawaida ni kwa sababu hajui uzito wa hiyo Qur'ani yenyewe. Lakini atakayejua uzito wa Qur'ani atasema hili ni jambo kubwa sana. Na mimi ninavyoliona ukubwa wake, naliona ni kubwa kuliko shughuli yenyewe. Kwa sababu kwa mfano ukichukua kitu kimoja tu kidogo cha kumaliza mizozo yote na mifarakano yote, kama kweli kila mmoja atashikamana na Qur'an, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu pia akatuambia kwenye aya 63 nadhani ya Suratul Furqan vile vile. Bahati mbaya hatushikamani wala hatuzingatii. Maana fikiria kwamba wewe Mwenyezi Mungu baada ya kujieleza sifa zake na fadhila zake, rehema zake, kaanza kutaja sasa kwa upande wa binadamu top 10 wake ni wepi? Wepi wa bora katika waja wake. La kwanza alipotaja wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Lakini tujiulize katika rehema hiyo ya Mwenyezi Mungu utakamilika kuwa huyo mwema kwa kuwa tu uko humble, ni mwema, unatembea duniani bila ya mpaka ikuwepo na ya pili. Lakini wema wako utakamilika utakapokuwa na watu wasiokuwa wema, majahili, lakini bado nao ukawatriti kwa wema. Kwa hivyo kama tumeyafanya haya tukashikamana kweli na Qur'ani, basi hatuna sababu ya kuharibikiwa. Kwa hivyo wenzetu ambao wanatushajiisha, wanalishajiisha hili, wanalisimamia hili, wanalisimamisha hili, tuwape pongezi ya kiasi gani? Tuwashukuru kwa kiasi gani? Ndio maana nasema hatuna lugha wala kiwango wala kiasi cha kuweza kuwashukuru.
Kama alivyosema mtangulizi hapa, shekhe wangu, unapokwenda kuwafanya watu waweze kuhifadhi Qur'an tukufu, unafanya maadili ya anayehifadhi na anayemsikiliza kuwa mazuri. Lakini pia unafanya maadili ya yule kiongozi anayemsikiliza na anayehifadhi kuwa na maadili mazuri ya uongozi wake. Lakini na leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeona wanazungumzia moja kuzaa 10. Maana yake ni kwamba sisi wana Dar es Salaam, baada ya mashindano haya, ni imani yetu katika mwaka huu 2024 amani yetu itakuwa mara 10 zaidi, kwa sababu tutakuwa tumesikiliza neno moja ambalo